Mimi niseme nimeipokea hii risala, nimepokea hizi changamoto, lakini kwa haraka haraka, kwa sababu tumesema kwamba mmeshapata hizi nini fence nini waya, basi mimi mpaka kufikia Ijumaa ya wiki ijayo mwenyekiti nitamkabidhi nguzo hizi 140. Ili angalau mwenyekiti ndio mdhamini wa hii, kufikia Ijumaa wiki ijayo apate hapa hizi nguzo kwa kuanzia. Lakini naamini pia kwa sababu wako viongozi wengine, swala la kuchimba tunaweza tukajitahidi tu, hata chama wakaja vijana hapa wakachimba, kwa sababu ndio majukumu yetu. Watoto wakiwa sehemu salama, tunaamini pia hata vitendo vya ukatili na nini vinaweza vikapungua. Lakini hapa pako wazi sana, kwa hiyo ni hatari hata pia kwa maisha ya watoto. Kwa hiyo pakifunikwa kwa kuweka uzio kidogo, itatusaidia pia hata ulinzi wa hao watoto wetu. Kwa hiyo mimi nianze na hilo, haya mengine tutaendelea kuwasiliana. Na mwenyekiti wangu hapa amesema nichague jimbo. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, sisi wabunge wa jumuiya ya wazazi Tanzania nzima bara na visiwani tuko wawili, mimi na dada yangu Najma, na leo alitakiwa awe hapa lakini kwa bahati mbaya hajisikii vizuri kidogo, na mimi nimemwakilisha kwa sababu hii nchi ni kubwa, bado tunaendelea naye ataendelea huko na mimi nitaendelea huku, mwisho wa siku lengo letu ni moja. Sasa kila sehemu kwenye watoto yatima ni wa kwetu wazazi, kila sehemu kwenye huduma za kina mama kuangalia yote ni ya kwetu. Kwa hiyo mimi niwahakikishie ushirikiano, namba zangu mnazo, linalowezekana tutashirikiana kufanya, kwa sababu lengo la jumuiya yetu ya wazazi na lengo la kwako ni malezi bora kwa watoto wetu, na ni watu wachache ambao mna moyo huo wa kujitoa kufanya hivi vitu kwa ajili ya watoto wetu. Na sisi watu kama ninyi tunaona ni lulu kwetu, kwa sababu mnatusaidia sana katika malezi. Hawa watoto wote 30 na ngapi uliopo nao hapa wangekosa kwa kwenda ni mtaani. Sasa unafikiria tu kwa haraka haraka, watoto tu kituo kimoja kama hapa wangekosa malezi ingekuwaje? Kwa hiyo umeokoa kizazi hiki. Leo tulikuwa pale hospitali ya Sinza, tumeenda kutembelea pale wodi ya wazazi kuangalia kina mama ambao wengine wamebarikiwa tayari kupata watoto na wengine wako kwenye kusubiri kupata watoto. Lakini unaona huduma zimeboreshwa, wanapata huduma vizuri. Lakini tukasikitika pale tumemkuta mama mmoja kajifungua mtoto kaokotwa, mtoto mchanga kabisa kaokotwa. Kwa hiyo nadhani labda yule alipata ujauzito hakujua sasa atafanyaje na nini. Kwa hiyo jamii tujaribu kuleana, kupendana, kuelimishana, kusaidiana. Mtu asione sasa akishateleza hapo basi ni mwanzo wa kuacha mtoto kumtupa na vitu kama hivyo.
Ninamshukuru sana mbunge Bahati ambaye ni mbunge wa taifa aliyekuja kututembelea, amekuja kuona watoto, amekuja kuangalia shida za watoto hawa, ametuletea vyakula, amechukua matatizo yetu yote. Naamini wazi kwa sababu ni mbunge wa wazazi, atapeleka matatizo yetu katika ngazi ya juu ili kuweza kutatua. Angalia yeye kama yeye ameweza kutatua kwa upendo kuhusu nguzo, anatoa mpaka Ijumaa anatuletea nguzo zote 140. Najua wazi hata hivyo vingine ambavyo vipo au mahitaji mengine Mungu atatuwezesha, yataweza kufanikisha. Namshukuru sana mbunge Bahati, Mungu amtangulie, Mungu amzidishie, akamfungulie milango hata ile iliyofungwa, Mungu akamshike kwa mkono wake wa kuume.
Naitwa Naomi Ali Hassani, nasoma kidato cha kwanza shule ya sekondari Picha ya Ndege. Nimefika katika kituo cha Buruma Foundation tangu mwaka 2012. Nimeanzia hapa darasa la kwanza mpaka nimemaliza darasa saba na kuanza kidato cha kwanza. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mahali hapa katika kituo hiki tunalelewa vizuri, tunafundishwa vizuri, tunafundishwa hasa upande wa dini ya Kikristo. Namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kufika mahali hapa kututembelea, na tunamshukuru pia kwa zawadi ambazo ametuletea kwa sababu zitatusaidia. Kwa mfano, kuna vitu vingine vilipungua store, kwa mfano maharage na dawa za miswaki tulikuwa tumeishiwa kabisa, lakini Mheshimiwa mbunge ametuletea. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki na amzidishie katika maisha yake.